Tukimalizana na Ruto, wako wakina Mbadi hapa. Ama namna gani? Kwani Mbadi ameisha nguvu? Si hata huyu tunaweza fanya yeye akuwe rais? Kwani iko shida gani? Mbadi akikuwa rais iko shida? Ama namna gani? Ndugu yangu, ndugu yangu, tulete kiti hapa. Na sisi ndio tunapeana. Ama namna gani? Hatutaki ukabila, hatutaki umwagaji wa damu, hatutaki mgawanyiko, tunataka tukue kitu moja. Na Rais William Ruto tunasema tu, tunasema tu what? Tunasema tu what? Wale ambao wanatafuta mtafute, na bado tukimalizana na Ruto wako wakina Mbadi hapa. Ama namna gani? Kwani Mbadi ameisha nguvu? Si hata huyu tunaweza fanya yeye akuwe rais? Kwani iko shida gani? Mbadi akikuwa rais iko shida? Ama namna gani? Ndugu yangu, ndugu yangu, tulete kiti hapa. Na sisi ndio tunapeana. Ama namna gani?
Sisi tutashirikiana na nyinyi, na sisi kwanza, wacha nimtolee Baba Raila Amolo Odinga kofia kwa sababu ya kukubali kuunganisha Wakenya wote. Hiyo ni sawa, si sawa? Yule ako katika treasury leo Kenya anaitwa Mbadi, anatoka Nyanza ama atoki Nyanza? Si mnaona uchumi ya Kenya imeenda mbele? Mnaona maneno ya 40%, maneno ya university imepungua. Hiyo ni sawa, si sawa? Mnaangalia market, mbunge wenu amesema hapa, barabara, stima, na ule kiongozi wa stima anatoka hapa Siaya.
Mimi nataka kushukuru kwa sababu hata jana tulikuwa, nyinyi mnajua mnapenda masomo, na tulikuwa tumeumia sana maneno ya university. Leo na jana kulikuwa na announcement kubwa ya kwamba sasa university fee imeenda chini. Hiyo ni mzuri ama si nzuri? Sasa watoto wetu waende kwa university wakasome, si ndio? Sisi tumesema hatutaki fujo katika nchi ya Kenya, kwa sababu pahali mtu yote yupo ni Mkenya. Si hata nyinyi wa Kenya? Kwani maendeleo inaenda pahali pengine alafu nyinyi mbaki nyuma? Tumesema maendeleo iende kila pahali, na ndio tumekuja siku ya leo tukasema hata nyinyi tuwaletee empowerment. Mmetukaribisha, tulete empowerment hapa, vikundi za wamama ziendelee na vijana wetu waendelee.
Sisi tumekuja hapa kwa sababu kwa mpango wa broad-based government, sisi tumesema kwa nia moja, tumesema kwa wazo moja, sisi tunataka Kenya moja yenye amani na maendeleo. Tunataka Kenya ambaye Mjaluo anaketi kwa meza, Lea Masai anaketi kwa meza, Mkikuyu anaketi kwa meza, Mluhya anaketi kwa meza, maana hatutaki Kenya ya kabila moja, tunataka Kenya ya makabila 47 ambazo zinaishi Kenya. Na ndio sababu leo tumekuja kuungana pamoja na nyinyi.